Akamwambia shetani ya kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate pekee, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Hatuwezi tukaishi bila neno la Mungu ama bila amri ya Mungu katika maisha yetu. Sisi tunaongozwa na Mungu, tunaamushwa na Mungu, tunatembea na Mungu na tunaelekezwa naye. Siku ya leo, mtoto wa Mungu, nataka nikutie moyo. Kama kawaida ni Pastor Favor Mbarikiwa toka hapa jijini Nairobi, kwenye mji mkuu wa nchi ya Kenya. Namshukuru Mungu sana kwa sababu yeye ni Mungu atutengenezaye na yeye ni Mungu atusaidiaye, ni Mungu atupiganiaye. Maandiko yanasema kwamba mtu hataishi kwa mkate peke yake, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Kwa maneno mengine ni kwamba tunaishi kwa sababu Mungu amekuamurisha uweze kuishi. Unaishi kwa sababu Mungu ametaka uweze kuishi. Unaishi kwa sababu Mungu ameamurisha upate kuishi. Kwa hivyo siku ya leo inabidi tuwe waangalifu sana, tuweze kujua Mungu anataka nini kila siku katika maisha yetu, maana sisi si wa dunia hii, sisi tunapita. Neno la Mungu linasema vizuri ya kwamba maisha ya mwanadamu ni mafupi, na maisha ya mwanadamu ni mafupi, ni kama kivuli. Mara kwa mara tunapotoka asubuhi, haujui kama utarejea ukiwa salama. Unapoenenda shughuli zako, haujui kama utarudi ukiwa vizuri ama utarudi ukiwa mzima. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumweka Mungu mbele kuliko kuweka chochote kingine. Unaweza kuweka pesa zako mbele, unaweza kuweka mali yako mbele, unaweza kuweka watoto wako mbele, unaweza kuweka mume wako mbele ama mke wako mbele, lakini nataka nikwambie kwamba weka Mungu mbele ili kwamba akutangulie. Maana mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, hataishi kwa sababu utaishi vizuri kwa sababu utaishi maisha marefu kwa sababu unakula na kushiba, unakaa vizuri. Utaishi kwa sababu ya kuwa una ile balance diet vizuri. Hauishi kwa sababu kuna ile balance diet unakula kila siku, lakini unaishi kwa sababu Mungu ameamurisha ili uweze kuishi, mtoto wa Mungu. Siku ya leo nataka nikutie moyo kwamba mweke Mungu mbele ili uweze kufanikiwa. Mweke Mungu mbele ya maisha yako, mbele za watoto wako. Mtafute Bwana maadamu anapatikana, nawe utakuwa salama. Mtoto wa Mungu wa kike na wa kiume unayenisikiliza siku ya leo, na unayenitazama kwenye YouTube, unayenitazama kwenye TikTok, unayenitazama popote siku ya leo, kumbuka ya kwamba kuna Mungu aliye na uzima wako, kuna Mungu aliye na uhai wako, kuna Mungu anayekushikilia. Ikiwa utampenda Mungu siku ya leo, utafute uso wako, utakuwa salama. Mpendwa, siku ya leo nataka tuangalie neno la siku ya leo. Neno la Mungu linasema hivi kwenye Zaburi ya 39 mstari wa 4 kuhusu wewe mwanadamu. Wewe mwanadamu, siku zako ni chache, zinapita kama kivuli. Unatakiwa kumtafuta Mungu na kuweka uhusiano wako vizuri na Mungu katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana, unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Tazama, umefanya siku zangu kuwa mashubiri, maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Kila mwanadamu ingawa amesitawi ni ubatili mtupu. Wacha nikwambie leo, ingawaje unastawi, ingawaje uko juu, ingawaje uko na fedha, lakini kumbuka kitu kimoja ya kwamba maisha yako ni mafupi, maisha yako ni machache, na maisha yako yanapita kama kivuli. Na kwa hivyo sababu ya hiyo, Daudi akamwambia Mungu ya kwamba nijulishe, nijulishe, nifahamishe, nijue siku zangu ni ngapi, ili kwamba niweze kujipanga. Wewe mwanadamu, siku ya leo unayenisikiliza ama kunitazama, ushawahi kaa chini ukapiga hesabu ya maisha yako? Ushakaa chini ukafikiria utaishi miaka mingapi dunia hii? Umewahi ishi ukajua kwamba wewe unastahili kutengeneza maisha yako? Umeshakaa ukajua kwamba unahitaji Mungu ili kwamba ukaweze kuwa salama? Ushakaa chini siku moja ukajifikiria vile ulivyo na mwisho wako? Kumbuka siku ya leo nimekuambia, unaweza ukatoka siku ya leo ukadhani utarejea vizuri, na kumbe huwezi ukarejea. Unaweza ukaamka asubuhi ukaenda kazini ukadhania kwamba utarudi salama, lakini ukose kurudi. Maisha yetu yanaenda kama kivuli. Daudi akasema, e Mungu, nisaidie kuhesabu, nijulishe, nifahamishe, nipate kuelewa siku zangu ni ngapi. Mbona anasema mambo kama hayo? Ili aweze kujipanga. Unahitaji kuwa na ufahamu siku ya leo. Mtoto wa Mungu anayenisikiliza, unahitaji ufahamu wa Mungu ndani ya maisha yako. Unahitaji kufahamu Mungu. Unahitaji kuelewa kwamba siku zako zinapita. Ingawaje unapendeza leo, ingawaje unanawiri leo, ingawaje uko imara leo, lakini siku zako zinapita. Siku zako zinaenda kama kivuli. Wewe ni kama mabuu. Wewe ni kitu ambacho kinapita. Na kwa sababu ya hiyo unahitaji kumjua Mungu, unahitaji kumshikilia Mungu, unahitaji kumtafuta.
Mungu, unahitaji kuweka uhusiano wako na Mungu siku zote kwa vizuri. Epukana na njia zote za kuzimu, epukana na njia zote za kuelekeza jehanamu, umshikilie Mungu, maana siku zetu ni chache. Neno la Mungu linaendelea kusema ya kwamba tazama, umefanya siku zangu kuwa mashubiri, maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Kila mwanadamu ingawa amestawi ni ubatili. Leo hii hata uwe na magari, leo hii hata uwe na majumba ambaye ni vizuri kuwa navyo, ingawaje hata uwe na magari ambaye ni vizuri kuwa nazo, lakini kumbuka ya kwamba maisha yako hata kama umestawi namna gani, maisha yako si kitu. Maandiko yanasema kwamba maisha yako na yangu si kitu, maisha yetu yanapita. Mstari wa 6 anasema binadamu huenda tu huko na huko kama kivuli, hufanya ghasia tu kwa ajili ya ubatili, huweka akiba wala hajui ni nani atakayeichukua. Unaona, mwanadamu utaweka akiba na ni vizuri kuweka. Utakuwa na mali ambaye ni vizuri kuwa nayo, utakuwa na majumba makubwa ambaye ni vizuri kuwa nazo, lakini wakati utakapokufa haujui nani atakayekula, ni nani atakayekuwa hakuli. Kwa hivyo kila mtu atakula mali yako, kila mtu atakula kile ulichotengeneza, maana maisha yako pia yanapita. Kwa maneno haya inatupa ufahamu ya kwamba mbali na kustawi, mbali na kuwa na mali, mbali na kuwa na fedha, mbali na hayo ufahari, mbali na ule ubabe uko nao, mbali na nguvu uko nazo, unahitaji kutambua kwamba Mungu yupo. Unahitaji kutambua ya kwamba Mungu yupo, kisha uweke uhusiano wako mzuri na yeye katika jina la Yesu Kristo, maana ulimwengu utapita pamoja na kila kitu kilichoko ndani yake, lakini maandiko yanatuambia kwamba lakini neno lake halitapita kamwe. Walioshikilia neno lake, waliotafuta Mungu, wanaotembea na yeye, hawawezi wakapita na dunia hii, hawawezi wakaangamia, hawawezi wakapita, kwa sababu msingi wao uko imara katika Mungu, na kwa sababu Yesu aondoshwi, na kwa sababu neno lake ni la ukweli, tukikaa katika neno lake kuna maana ya kwamba tutaondoshwa. Yesu akaambia wanafunzi wake namna gani? Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, maneno yangu yakae ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Inamaanisha ya kwamba tukiwa tumeumbwa ndani ya Kristo Yesu, ikiwa tunakaa ndani ya Yesu Kristo, ulimwengu unapoondoshwa, maisha yako yanapofikia mwisho ya dunia hii, una akiba mbinguni. Umejiwekea akiba mbinguni, hauwezi ukaondoshwa na dunia hii. Leo hii ukiaga dunia, una uhakika ya kwamba kuna mahali ambapo unakwenda. Lakini jiulize, mtoto wa Mungu, siku ya leo unayenitazama, unayenisikiliza, nataka nikuulize, ushawahi kaa chini ukajiuliza, ninapokufa siku ya leo nitakuwa mgeni wa nani? Nikifa siku ya leo niwekwe kwenye kaburi, nimeacha mke wangu, nimeacha watoto wangu, nimeacha kila mtu, nimekufa. Je, mimi ni mgeni wa nani? Umewahi ukajiuliza? Nataka nikwambie hivi, ni vizuri maswali kama haya kujiuliza. Watu wengi wanaaga, watu wengi wanapotea. Je, ushajiuliza wewe umeyatengeneza maisha yako? Nataka nikwambie hivi leo, nikwambie kuna hell, there is hell and there is heaven. Kuna mbingu na kuna jehanamu. Ni vizuri kuyaangalia maisha yako yako wapi. Hesabu maisha yako siku ya leo. Zamani miaka za pale nyuma nyuma, ulikuwa kijana barubaru, ulikuwa na kijana wa nguvu, ungeinua cement hata labda mifuko miwili, ulikuwa ni mwenye nguvu. Lakini wakati umefika miaka 50, 60 kwenda mbele, hauna nguvu zozote. Kile unatazamia ni kwenda kaburini. Je, unapoenda kaburini siku ya leo, umetengeneza maisha yako? Maandiko yasema, Daudi ndiye akasema kwamba ingawaje mimi ni mfalme, ingawaje naitawala Israeli, lakini Mungu nisaidie kuhesabu miaka zangu, nisaidie kuhesabu miaka yangu, ufahari nilio nao usinitoe kwako, ufahari ambaye niko nao usinitoe kwa uwepo wako Mungu, nisaidie kuhesabu miaka zangu. Daudi alikuwa tajiri, Daudi alikuwa mfalme ambaye alimiliki taifa lote la Israeli, lakini leo hii anaongea akisema, e Mungu nisaidie kuhesabu miaka zangu ili nijipange. Bwana asifiwe. Unahitaji kujua miaka zako, unahitaji kuwa na fikra ya kuwaza dunia. Ulikuwa mtoto mdogo, leo umefikisha umri ulionao. Kumbuka ya kwamba kila kitu tunachokiona kiko na mwisho wake, lakini je, kinapofika mwisho wewe unajiuliza utaenda wapi? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka nikuambie kitu kimoja, hesabu maisha yako, jijue unaenda wapi. Mungu atakubariki. Mstari wa 7, na sasa ninangoja nini e Bwana? Ninangoja nini e Bwana? Matumaini yangu ni kwako, uniokoe na maasi yangu yote, usinifanye lawama na upumbavu. Daudi anakuja anasema, Bwana anasema Na sasa nangoja nini, e Bwana? Matumaini yangu ni kwako. Akasema, Bwana, licha kwamba mimi ni mfalme, licha kwamba namiliki kila kitu, lakini Baba nangoja nini? Ila matumaini yangu ni kwako. Matumaini yangu ni kwako. Matumaini yako wacha yawe kwa Mungu. Wacha matumaini yako yawe kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haijalishi hali gani unayoipitia siku ya leo, weka matumaini yako kwa Mungu. Haijalishi uchumi unakupeleka vibaya, weka matumaini yako kwa Mungu. Haijalishi hali inakupeleka vipi, weka matumaini yako kwa Mungu. Mpendwa, siku ya leo katika ulimwengu huu, bila Mungu hakuna matumaini. Bila Mungu hakuna matumaini. Taifa la Kenya kwa mfano, jinsi lilivyo kwa sasa, hatuna matumaini. Ni katika Mungu pekee tuna tumaini. Bwana asifiwe. Katika Mungu pekee tuna matumaini. Nchi nyingi zimelia kwa sababu ya uchumi, zimelia kwa sababu ya hali inavyoendelea, lakini maisha hata yawe magumu, vitu vipande, hali ikuwe ngumu, lakini matumaini yetu ni kwa Mungu. Bwana asifiwe. Daudi akasema licha ya kwamba anamiliki kila kitu, lakini akasema kwamba Mungu, matumaini yangu ni kwako wewe, matumaini yangu ni wewe. Na ngoja nini kuja kwako haraka? Unangoja nini siku ya leo? Unangoja nini? Unangoja ule mali umalize? Unangoja uwe na nini ndio uje kwa Mungu? Kuja kwa Mungu wakati bado unapoisikia sauti ya hii ya leo. Kuja kwa Yesu mara moja. Acha kile unachokifanya, kuja kwa Yesu mara moja katika jina la Yesu. Njoo kwa Yesu. Yesu anakupenda, Yesu anakujali. Weka matumaini yako kwake, nawe utakuwa salama, maana Mungu huleta tumaini mahali ambapo hakuna tumaini. Lolote unalolihitaji ukiwa ndani ya Yesu Kristo, Mungu ukupa tumaini na kufikia lengo lako ambalo uko nalo kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni aweze kubariki mstari. Alafu pia Daudi anafanya jambo muhimu sana kwenye mstari wa 8, anaweka toba, maana toba ndio kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Anasema, e Mungu uniokoe, uniokoe na maasi yangu yote, usinifanye laumu na mpumbavu. Kwa hivyo anakuja mbele za Mungu tena, anaambia Mungu uniokoe. Anaweka toba. Toba ni kila kitu. Toba hutengeneza njia. Yesu alipokuja, mitume walipokuja, Yohana alipokuja dunia hii, alisema kwamba tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu akaja pia akasema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Mitume pia wakasema kwamba tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Siku ya leo pia Daudi anatokea mbele za Mungu akasema, e Mungu usinifanye lawama, unisamee maovu yangu yote. Leo kwa jina la Yesu Kristo, hata mimi napohubiri pamoja nawe, naambia Mungu unisamee maovu yangu yote, unisamee ufidhuli wangu wote, unisamee uparaduli wangu wote, unisamee katika jina la Yesu, nipate kibali kwako siku ya leo, maana ulimwengu unaisha kulingana na dalili zote ambazo maandiko yalisema kwamba mkiona hiki muone hiki, mkiona hiki kwamba mjue nimekaribia. Kile tumebakisha sasa hivi ni mwana wa Adamu kurudi. Anaporejea atakupata umejipanga aje. Wacha Mungu akusaidie uhesabu siku zako, uhesabu maisha yako, uhesabu miaka zako, usimame na Mungu katika maisha yako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo anakuja na toba, maana toba ndio ufungua njia ili kwamba tuweze kuwa salama. Ni toba inayotusaidia, ni toba inayotufanya tuwe katika njia na Mungu, kwa njia ya kuomba msamaha na kuambia Mungu nisamehe, na kuambia Mungu nimetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako, e Mungu nisamehe. Mungu anatusamehe na anatufanya tuwe viumbe hai na kutuunganisha na jamii ya mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 9 anasema, nimenyamaza sitafumbua kinywa changu, maana wewe ndiwe uliyeyafanya. Uniondolee pigo lako kwa utu wa mkono, kwa uadui wa mkono wako nimeangamia. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kuangalia njia zako, ni wakati wa mimi kuangalia njia zangu, ni wakati wa kumrejea Bwana, ni wakati wa kuhesabu maisha yetu, ni wakati wa kukaa na kuangalia. Wakati unapoamka unajikuta bado unaishi, sio kawaida. Bwana asifiwe. Si kawaida yako mtoto wa Mungu, si kawaida yako mama, si kawaida yako wewe mzee, si kawaida yako wewe kijana. Ni wakati Mungu anakuambia geuka ili kwamba ukanitafute. Geuka maana nakuhitaji. Geuka maana nakutegemea. Geuka urudi kwangu. Geuka. Bwana asifiwe. Siku zote unapoamka na kuona siku mpya, wacha kuchukua siku kawaida. Bwana asifiwe. Wacha kuchukua siku kawaida. Kumbuka ya kwamba Mungu Bado anakuhitaji katika jina la Yesu. Wacha Bwana akubariki siku ya leo. Lakini naomba jambo moja, ukahesabu miaka zako. Kuishi kwako naishi kila siku na kufanya shughuli zote unazofanya siku zote, si kwa sababu ya nguvu zako. Wengine wanaamka siku ya leo wanaelekea kufanya dhambi. Nataka nikuambie kwamba si kawaida na si mapenzi ya Mungu kufanya hivyo. Wengine wanaamka siku ya leo, mawazo yao ni kuwaza vile watafanya uovu. Wengine wanawaza vile watapiga wengine ngeta. Wengine wanawaza vile wataangamiza wengine. Wengine wanawaza vile wataendelea kufanya dhambi. Wengine wanawaza vile watafanya uovu. Lakini hayo sio mapenzi ya Mungu. Amka ukiwaza maisha yako yatafikia wapi siku ya mwisho. Uzee wako utamalizikia wapi? Wewe ukiwa mama utamalizikia wapi? Wewe ukiwa baba utamalizikia wapi? Anza kujiuliza maswali, weka mambo yako sawasawa katika jina la Yesu Kristo. Hezekia alipojua ya kwamba ana miaka 15 alizoongezewa na Mungu, alikuwa mwangalifu. Wende ikawa kwa miaka za kwanza hakuwa amejitengeneza. Wende ikawa kwa miaka za kwanza hakuwa amejipanga. Lakini wakati alipogeuka ukutani, baada ya kupata ujumbe ya kwamba ataondolewa, apange mambo ya nyumba yake, nadhani alijipanga vizuri kwa miaka 15 zilizokuwepo. Ni vizuri kutafuta uso wa Mungu na kujipanga katika jina la Yesu Kristo, nawe utakuwa baraka. Naomba nikuombee mtoto wa Mungu wa kike na wa kiume popote ulipo, na Bwana akubariki sana unayenitazama. Subscribe, share. YouTube ni Pastor Favor Mbarikiwa. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, wewe unatazama mama huyu, wewe unatazama baba huyu, wewe unatazama mzee huyu, unatazama mahitaji yao. Ninawaombea siku ya leo, nawaombea mfalme wa falme, zidi kuwainua Jehova Nisi, zidi kuwainua Bwana wa mabwana, wapiganie Mungu wa rehema katika uchumi ulio mgumu. Baba, simama pamoja na wao. Kuna wale wamefungwa Bwana, uwafungue mnyororo zao. Kuna wale mfalme wa mfalme wanahitaji kutumikia, lakini wanashindwa watumike vipi. Naomba siku ya leo Bwana ukaweze kuwakumbuka katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale siku ya leo Bwana wamefungwa na magonjwa, maroho za mauti, maroho za kuzimu zinawafuatia kila siku, walio na ndoto mbaya inawasumbua kila siku. Siku ya leo katika jina la Yesu nafunga milango za ndoto mbaya katika jina la Yesu, nafungua ndoto za mbinguni kwa utukufu wa jina lako. Nasema asante Mungu wetu, wacha wakabarikiwe siku ya leo, familia zao zikalindwe, watoto wao wakalindwe siku ya leo Bwana, ikanene mema katika maisha yao katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Amen.